Kusema kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza wachezaji wetu kwa ushindi huu mkubwa ambao tumeupata hii leo. Ukiangalia timu yetu kitaalam kabisa, unaona kuna mambo mengi mazuri yameongezeka kwenye upande wa timu yetu. Achilia mbali ongezeko la idadi ya goli moja, kwa maana kutoka magoli 3 kwenda magoli 4, achilia mbali hilo. Lakini kitu ambacho kinafurahisha ni performance ya timu yetu imezidi kuongezeka siku hadi siku. Ukitazama Simba dhidi ya Tabora ni tofauti sana na Simba dhidi ya Fountain Gate hii leo. Kwanza kuna improvement ya kikosi kama kikosi. Timu imecheza kitimu sana hii leo. Unaziona pattern, unaona maelewano, unaona mawasiliano, unaona kila kitu katika mchezo wa leo. Lakini kingine ambacho kimeongezeka ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Tazama uwezo wa kijana Abdulrazak Hamza. Mechi ya kwanza dhidi ya Tabora ungesema labda pengine amebahatisha ama Tabora hawakuwa aggressive kwenye eneo letu la ushambuliaji, ndio maana akaweza kushine, lakini amedhihirisha kwamba yeye ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Kwanza hana papara, ametulia, anachukua mali miguuni kwa mchezaji, kwa mpinzani, anaanzisha mashambulizi, hana mambo mengi, hakai na uchafu kama bahari, hataki shida. Ndio mchezaji ambaye mechi ikiisha hajatoka jasho hata kidogo. Yaani anatoka kwenye mechi kama afisa wa TRA, ametoka kuandika ushuru. Yaani msafi, hana shida hata kidogo. Sinaangalia kwa jicho baya, namzungumzia Abdulrazak Hamza. Na ukitazama akili yake yule mtoto inazidi kukomaa siku hadi siku, sababu wakati tunamchukua Abdulrazak Hamza kila mmoja alihisi pengine anakuja kuwa saidi ya fundi, yaani wacheze wengine yeye ataingia baadaye, lakini amekuja kuchukua namba moja kwa moja. Ana double pale na Shemalom, na sio tu ana double kuongeza idadi, lakini anacheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Nini faida yake? Simba inanufaika na yeye, lakini tayari kama taifa limeshaongeza mlinzi mwingine wakati. Sitashangaa kumuona Abdulrazak akijumuishwa kwenye timu ya taifa kutokana na ubora aliyokuwa nao, lakini hata asipoitwa manake anatakiwa kwenda kuimprove zaidi. Lakini mtazame mtu kama Jean Charles Ahoua. Ukimwangalia Jean Charles wa mechi ya Tabora alikuwa anakosa hali fulani ya kujiamini hivi, alikuwa kama ana wasiwasi hivi katika mchezo wake. Mtazame hii leo Jean Charles Ahoua amekuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Achilia mbali maajabu aliyofanya hii leo ya kutoa pasi ya goli na kufunga goli kali na goli bora la raundi ya pili, mtazame kiwango chake. Lakini kama haitoshi, namna ambavyo alikuwa anaichezesha timu. Najua Jean Charles yeye ndio kiungo mchezeshaji, ndiye ambaye anaichezesha timu. Kwa hiyo ubora wake ndio ubora wa Simba katika siku husika. Leo amefanya maajabu makubwa sana, lakini namba zake zinatisha. Jean Charles Ahoua tumefunga mabao 7 mpaka muda huu Simba Sports Club. Yeye peke yake amehusika kwenye mabao 3, kwa maana kufunga bao moja na kutoa asisti mabao 2. Mungu atupe nini wana Simba? Tumempata kijana ana uwezo wa hali ya juu, na goli alilofunga leo ni goli la MVP. Amewachukua watu 6, akawapunguza, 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 akamwangalia mlinda mlango amekaa hovyo, akaweka kule goli. Kwa hiyo ameimprove pakubwa. Kingine ambacho kimeongezeka kwenye timu yetu hii leo kwenye upande wa ubora ni Steven Desse Mukwala, striker refu kuliko goli, hatimaye amefunga. Wow. Ni jambo la kufurahisha kumuona Steven anafunga. Kwa nini? Kwa sababu inamwondolea pressure aliyokuwa nayo. Asikwambie mtu, ushambuliaji ndio nafasi yenye pressure kubwa zaidi kwenye mpira, kwa sababu ni nafasi ambayo mtu ni rahisi kukujaji. Yaani mtu hata kama hajui mpira kwa kiwango gani, lakini ni rahisi kusema yule mshambuliaji hajui boli, kwa sababu wanachokiangalia ni magoli. Sasa kama mshambuliaji hafungi, maana yake ni kwamba anakuwa na mzigo mkubwa na anakuwa na pressure kubwa.